Hao watani wa jadi wa Kariakoo wasipokaza buti, ina maana kuna mmoja huenda akayaaga mashindano akamwacha mwingine akiingia fainali, au wote wakayaaga mashindano, tukaona tukapata ladha ya watu ambao hawapo kwenye kukompiti ligi kuu, lakini pia wakawa na uwezo wa kuweza kucheza fainali.
Ingine tofauti kabisa.
Timu 8 bora, timu 2 zinatoka championship, timu 6 zinasalia za ligi kuu. Hii ni mafanikio makubwa sana kwa uwekezaji ambao umefanywa, lakini kongole nyingi zinakwenda kwa wawekezaji ambao wameweza kufanya mambo makubwa zaidi.
Bana, swadakta kabisa mwana michezo na mwana Steam Media, karibu katika nyumba ya michezo, mahali pekee ambapo utaweza kukata kiu yako ya kimichezo, na hapa tumedhamiria kweli kweli kuikata kiu hiyo ya kimichezo. Bana, kubwa zaidi ambalo hivi sasa tunaenda kulijadili ni kuhusiana na draw ya michuano ya CRDB Cup ambayo hii leo imewekwa bayana kuweza kuona vikosi vimepangwa na vilabu gani, ama na wewe mtazamaji, bila shaka uko na kiu ya kuweza kujua chama lako limepangwa kukutana na timu gani. Haya yote tutaweza kuyajua sasa hivi kupitia Steam Media, na hapa kuyajua yote zaidi nipo na mchambuzi Steven Mapunda ambaye ataweza kutuangazia yote na kutudadavulia na kuchambua kwa kiasi kikubwa. Bana, tumedhamiria kweli kweli kukuhabarisha. Bana Steven Mapunda, bana, draw ya CRDB Cup imechezeshwa siku ya leo na shirikisho la kabumbu Tanzania. Kwa upande wako umeona draw ilivyochezeshwa, kwanza vipi mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, haina shida yoyote.
Uko poa kabisa?
Mimi niko sawa bin sawia.
Bila shaka afya naona iko sawa kabisa. Bana, draw ya CRDB Cup bila shaka umeiona au sio?
Yes.
Timu za ligi kuu zipo na timu za championship bila shaka zipo, umeziona. Draw umeionaje wewe?
Kiukweli ni draw ambayo ya msimu huu imekuwa ya mvuto wa aina yake, kwa sababu tumezoea kuona katika hatua muhimu kama hizi zinasalia timu 8, na timu nyingi ambazo zilikuwa zikipewa nafasi zaidi ni timu ambazo zinashiriki ligi kuu, ambapo unakuta zinapobakia 8 bora basi imekuwa zikiwa zinasalia timu za ligi kuu peke yake. Lakini tunaona msimu huu zimeweza kuongezeka timu 2 kutoka championship na kuja kuleta upinzani katika timu 6 ambazo zipo katika ligi kuu. Na mpangilio wa mechi ambao uliopo unaona kabisa Dar es Salaam Young Africa, Simba Sports Club hazina dalili ya kukutana robo finali wala nusu finali, kwa sababu kwa mipango ilivyo kama Simba atafuzu kwenda hatua ya nusu finali CRDB Federation Cup na pia upande wa mtani wake wa jadi pia naye akifuzu, hakuna namna yoyote ya kuweza kukutana nusu finali. Ili waweze kukutana hawa watani wa jadi wawili, basi kila mmoja aweze kushinda mechi zake, waweze kukutana hatua ya finali. Hilo ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikawakutanisha watani hawa wa jadi. Lakini ukiangalia the way mpangilio ulivyo, Simba Sports Club anakutana na Mbeya City, Dar es Salaam Young Africa anakutana na Stendi, lakini ukija kuangalia upande wa JKT Tanzania anakutana na Pamba Jiji na Singida Black Star anakutana na Kagera Sugar. Mechi hizi ukiondoa Simba na Yanga, mechi zilizosalia zote zinatupa radha ya ligi kuu, kwamba ile rhythm ambayo tulikuwa tumeizoea kuiona kwenye ligi kuu basi tunategemea kuiona kwa JKT Tanzania dhidi ya Pamba Jiji, lakini Singida Black Star dhidi ya Kagera Sugar. Na ukija kumwangalia upande wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Stand United, unakuja kuipata ladha ya ligi kuu ikiwa na mchanganyiko wa championship. Na hii inakuja kutupa faida moja kubwa ya uwekezaji katika mpira. Tunaona NBC wanadhamini ligi kuu na hawa ndio wameenda kudhamini hadi championship. Kwa hiyo kwa mafanikio haya ya timu kutoka ya championship kuingia hatua ya robo finali kuja kukompiti na timu ambazo zipo ligi kuu, ni kwa namna moja au nyingine inaonyesha kinachowatenganisha wao ni madaraja tu, lakini ukiangalia katika ufanisi huenda ukawa unakwenda sanjari, kwa maana ya kwamba hawa kutoka championship wameweza kukompiti na timu kutoka ligi kuu na zimeweza kuwatoa. Tumeona, tumeshuhudia Singida Fountain Gate anapata changamoto kwa timu kutoka ligi daraja la kwanza, inatoka kabisa. Tunaiona Azam ambaye ukiangalia kwenye msimamo wa ligi Tanzania bara yuko nafasi ya 3, na ukiangalia msimu uliomalizika alikuwa nafasi ya 2, na msimu uliomalizika pia alikuwa mwanafainali wa michuano hii, lakini safari hii ameweza kutolewa na Mbeya City. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa namna gani timu za championship zimekuwa zikipambana na kuweza kuleta changamoto kubwa zaidi kuelekea katika kilele cha michuano hii ya CRDB Federation Cup. Lakini pia ukiangalia Fred Felix Minziro ni moja ya makocha ambao wamesalia katika hatua hizi.
Utakuwa pamoja na mimi kama utakumbuka zaidi, misimu miwili iliyomalizika Yanga alikuwa bingwa wa michuano hii, lakini hatua ya robo fainali alikwenda kukutana na Geita Gold kwa kipindi hicho ambapo ilikuwa ikinolewa na Fred Felix Minziro.
Baba Isaya
Yes, na Dar es Salaam Young Africa iliweza kuingia hatua ya nusu fainali akiwa amepita kwa matuta, yani mikwaju ya penalty ndio ilienda kuamua Yanga kwenda hatua ya nusu fainali, ambapo nusu fainali hiyo alikwenda kucheza Kigoma na Simba Sports Club, ndipo pale ilipozaliwa Beauty Beauty ya Feisal Salum Feitoto. Lakini kitu ambacho nitaka nikukumbushe wewe na watazamaji wako ni kuhusiana na ile ladha ya ushindani ambayo alikuwa ameitoa Fred Felix Minziro. Kwa sasa Fred Felix Minziro yupo na Pamba Jiji na amekuwa akitoa changamoto kubwa zaidi, na Fred Felix Minziro ataanza na Hamedi wa pale JKT Tanzania. Kwa hiyo ni mechi ambayo haitakuwa mechi nyepesi, huenda ikawa ni sehemu ya yeye kuweza kupita kwenda hatua ya nusu fainali, lakini pia huenda ikatushangaza kwamba wanapopita hapo maanake kwamba JKT Tanzania, Pamba Jiji, lakini pia Singida Black Star na Kagera Sugar, endapo akipita hapo ina maana kwamba kuna mmoja anakwenda kwa kikwazo kwa timu ya Simba na kwa timu ya Yanga. Kwa hiyo ina maana hao watani wa jadi wa Kariakoo wasipokaza buti, ina maana kuna mmoja huenda akayaaga mashindano akamwacha mwingine akiingia fainali, au wote wakayaaga mashindano, tukaona tukapata ladha ya watu ambao hawapo kwenye kukompiti ligi kuu, lakini pia wakawa na uwezo wa kuweza kucheza fainali.
ingine tofauti kabisa,
Na pili, lakini pia wote tunafahamu kwamba bingwa wa michuano hii anakwenda kuiwakilisha nchi kimataifa, kombe la shirikisho. Kwa hiyo huenda ikawa ni kwa mara ya kwanza ikatokea kutoka championship akawa mwakilishi wa kimataifa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hicho ni kitu ambacho hakipingiki hata kidogo. Na pia kombe la shirikisho barani Afrika kwa mujibu wa kikanuni linawezekana likawakilishwa hata na timu daraja la 4, kwa sababu
hata Stand United chama la wana.
yes, inawezekana kabisa, kwa sababu hii michuano huwa inabeba hadi ligi daraja la 3, ligi daraja la 4 inakuwa inawashirikisha. Kwa hiyo kama ikitokea mtu akakompiti vizuri akawashinda misuli hao ambao wapo katika madaraja ya juu, anaweza akawa mwakilishi wa nchi. Kwa hiyo tuone mwaka huu inawezekana ikawa ni sehemu ya timu hizi ndogo kuweza kuonyesha challenge na kuwa mwakilishi wa kimataifa, tukiondoa ile mazoea ya timu kutoka ligi daraja la ligi kuu au ligi daraja la kwanza.
Bana, kama tulivyoona vilabu vya madaraja ya chini inamaanisha championship, tumeona Stand United, Mbeya City vikiingia kwenye hatua hii ya robo finali, kitu ambacho imekuwa ni mara chache zaidi. Sasa hii inatoa tafsiri gani kwa mpira wetu wa Tanzania?
Hii tafsiri yake kubwa inakwenda kwenye uwekezaji. Tukiangalia sasa hivi Azam wamekuwa wawekezaji wakubwa sana katika mpira wetu, wameifanya hata ligi yetu imekuwa na tafsiri tofauti, lakini pia NBC, benki ya NBC pia na yenyewe pia imekuwa na udhamini mzuri sana, inadhamini ligi kuu lakini pia inadhamini championship. Uwekezaji wake ndio ambao umeweza kuweka hata namna ya viwango kuweza kupanda, kwa maana ya kwamba wachezaji sasa wanaweza kulipwa mishahara, stahiki zao wanazipata kwa wakati, lakini pia hata namna ya kuendesha timu pia imekuwa kuna urahisi tofauti na miaka ya nyuma. Kumekuwa na ugumu zaidi wa kuweza kuendesha timu, lakini pia kuweza kupambana katika kuelekea hatua kama hizi za robo finali. Unakuta zamani ilikuwa si jambo la kushangaza mtu anatoka Mara anafeli nauli za kuja kucheza mechi Dar es Salaam, na mtu anaweza kukuta anakuja Dar es Salaam akiwa katika hali mbaya, anakuja kwa mafungu, anakuja nusu nusu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya gharama zile ambazo wanakuwa zinaingia, timu inashindwa ku afford. Lakini kwa sasa hivi ukwasi umekuwa ni mkubwa zaidi kutokana na uwekezaji ambao unawekwa. Kwa hili ndilo ambalo linakwenda kutuonyesha hata timu ya championship kuweza kutoa ushindani wa kutosha na kubaki katika hatua za mwisho kama hizi. Timu 8 bora, timu 2 zinatoka championship, timu 6 zinasalia za ligi kuu. Hii ni mafanikio makubwa sana kwa uwekezaji ambao umefanywa, lakini kongole nyingi zinakwenda kwa wawekezaji ambao wameweza kufanya mambo makubwa zaidi.
Bana, Yanga anaonekana kuongeza userious mkubwa Steven Mapunda. Tunaona kupitia idara ya habari ya Dar es Salaam Young Africans wamemtambulisha Edina, anahudumu katika klabu ya wanawake ya Dar es Salaam Young Africans, yani inamaanisha Yanga Princess. Hivi sasa kupitia idara ya mawasiliano wamemtangaza yeye kuwa sehemu ya benchi la ufundi. Hii Yanga wanamaanisha nini?
Ukiangalia the way taarifa ilivyokuwa imetoka, taarifa inasema kwamba Edna Lema ni kocha wa timu ya wanawake, sio alikuwa, mpaka sasa hivi ni kocha wa timu ya wanawake, na kwa sasa hivi timu ya wanawake ligi yake imesimamishwa kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo uongozi wa Yanga umeona kwamba si busara wakati huu akiwa likizo, basi na benchi la ufundi liweze kuwa likizo. Ndio maana wakaamua kumvuta Edna Lema kuweza kuungana na senior team kwa ajili ya kuweza kuendelea kugain experience, lakini pia kugain momentum ili hata inapokuja kutokea kwamba ligi itakaporudi ya wanawake basi aanzie pale ambapo ameishia. Tunatambua kwamba katika michezo ya mwisho mwisho ameweza kufanya vizuri. Hata mechi ya watani wa jadi aliweza kupata ushindi wa goli 1-0 pale pale KMC. Kwa hiyo nafikiri uongozi wa Yanga unajaribu kuwaza kwamba kwa namna gani inaweza ikamfanya kocha Edna Lema akabaki katika ubora wake ule ule. That's why wakaamua kwamba kipindi hiki ambacho ligi imesimamishwa basi Edna Lema aweze kusogea katika benchi la ufundi la Yanga ili kuendelea kutengeneza mazingira mapya, lakini kuendelea pia kupata experience mpya kutoka kwa kocha Miloud Hamdi. Na pia hili wamelisema kwamba wameliwekea hivi kuelekea mechi ya ligi kuu dhidi ya Coastal Union kwamba tutamuona Edna Lema akiwa amekaa katika benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africa ili kuweza kuongeza nguvu, lakini pia kumjengea zaidi uwezo Edna Lema katika michuano ya wanawake ambayo itaendelea baada ya mwezi mmoja kutoka sasa.
Lakini Steven, matarajio ya wanasoka wengi kama itoshi Tanzania na nje ya Tanzania wanatarajia kuona vigogo hawa wa soka nchini Tanzania Simba na Yanga wakikutana kwenye michuano hii hapa ya CRDB. Tutarajia kuona hilo?
Ya NBC na CRDB nafikiri inawezekana vigogo vikakutana, lakini njia mojawapo ya kukutana kila mmoja aweze kushinda mechi zake. Kama kuna mmoja atatokea amejivunja au ametokea hajachanga karata zake vizuri, basi kuna mmoja atamkimbia mwenzake. Lakini pia huenda kama wote hawajachanga vizuri karata zao, basi wote watakimbia na huweza tukashuhudia fainali ya championship pamoja na ligi kuu wakiwa tofauti, au wakiwa wote wa ligi kuu wote wakiwa championship kulingana na mazingira yalivyo, kwa sababu ukiangalia katika hali ya kawaida hawa championship kuna uwezekano wa kutokutana nusu fainali. Kwa hiyo ina maana kwamba kila mmoja akishinda mechi zake huenda wakakutana hatua ya fainali. Kwa hiyo inaweza ikawa ni faida upande wa championship, lakini ikawa faida upande wa ligi kuu Tanzania bara.
Bila shaka na wewe mtazamaji, matarajio yako ni kwamba Simba na Yanga Kariakoo Derby iweze kupigwa katika michuano hii hapa ya CRDB. Sijui mimi sijui utaniambia hapo kwenye komenti yako kwamba wewe ungependa vilabu hivi vikutane, utaweza kuniandikia hapo. Mimi naitwa Latini, nilikuwa na mchambuzi Steven Mapunda ambaye ameongea mengi kweli kweli kuhusiana na draw hii ambayo imechezeshwa ya CRDB Cup. Tukutane wakati mwingine.